Yes, mambo vipi mtazamaji wa Nas TV? Tumeamua tena kukuletea story nyingine bwana. Watu wanasema Nasra, mbona umeacha kufanya vile vichambo vya kimjini mjini? Sasa tumerudi kimjini mjini tena bwana. Story mpya ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize wameweza kurudiana na Kajala. Hiyo nadhani mashabiki wengi hawatoweza kuamini, lakini mimi mwenyewe imenishtua kidogo. Imekuwaje? Imekuwaje? Bibi Amara. Tunaweza tukasema sasa hivi ni Bibi Amara. Amewezaje kurudiana na Harmonize wakati alitoa sababu nyingi sana pindi wameachana, kwamba Harmonize aliwahi kutembea na mwanae Paula, hiyo pia ilimuuma sana, lakini tayari kwa shadate naye, baadaye ndo akaja kujua. Lakini tumeona tena amerudiana, tunaweza tukasema Kajala amefanya makosa au imekaa vipi jamani eh? Alafu bila kusahau, mnajua Kajala ni bibi, anaitwa Bibi Amara, mkwe wa Marioo. Sasa hivi tena karudiana na mtu mzima Harmonize. Jamani, I say bongo hapa mwenyewe siami, mchawi bando wanangu. Twende tukajione picha aliyokuwa anamshoot Harmonize. Tumeweza kupata clip aliyokuwa anamshoot Harmonize Kajala akiwa gym. Kajala akiwa gym, mtu mzima Harmonize anashoot. Na bila kusahau penzi la Harmonize na Poshy Queen bwana tayari limeshavunjika. Yes, na Poshy Queen baada ya kuhojiwa alisema muda wake umeisha na
Kwa majibu machache kutoka kwa Posh,
Hamna sababu, muda tumeisha.
Kipi kimepelekea mpaka mblokiane, mfutiane picha?
Hata sijui, hiyo ni wrong story. Mimi yani basi tu tumeamua,
Ni hali ya makubaliano ama ilitokea tu mmoja kanuna kachukia kamblock mwenzie kwamba kwa sasa hivi mpeane muda?
tulikubaliana. Tuliamua tu, sijagombana.
Mmeamua.
Mm.
aliamua kuachana kwa makubaliano, kila mtu kaamua kukaa kimya, yani ni kwa makubaliano, kwa sababu anavyouliza tu amesema hamna, muda umeisha. We mwenyewe ujiulizi, ni kwamba lilikuwa penzi la mkataba au imekaa vipi jamani? Ila watu bado walibaki wanajiuliza, Harmonize katoka kwa Poshy Queen, sasa hivi yuko single, atachia album, atachia album ina nyimbo 200. Lakini bado tunaona Harmonize ni mtu ambaye anazidi kuumizwa na mapenzi sana, na mimi sikutegemea kama angerudi kwa Kajala. Mimi sikutegemea. Sijui kwa wewe mtazamaji na sijui kwa wewe shabiki wangu wa Nas TV, ila kwa mimi sikutegemea kama Harmonize au Kajala angekuwa na ujasiri wa kurudiana na Harmonize, na Harmonize naye angechukua maamuzi ya kurudiana na Kajala. Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Mwenzetu ametuma kalaki tu na bado unauliza change. Ah, wewe jamani, mimi sina mengi ya kusema, ila niwe mkweli, nasubiri hiyo albamu kwanza ya Harmonize itoke kuhusiana na penzi lake kuvunjika kwa Poshy Queen. Sina mengi ya kusema, twende tukajionee majibu aliyoyatoa Poshy Queen, twende tukajionee baadhi ya clip tulizozipata Harmonize akiwa na Kajala baada ya kurudiana. Let's go.